Yes. Jambo jambo wapendwa, jina langu Joel Kasereka, nilizaliwa nchini Kongo. Nilizaliwa katika familia ya watoto kenda na mimi ni mtoto wa nne kwenye hii familia. Tulizaliwa kwenye mji wa Beni. Kabila yangu ni Mnande na kwa sasa naishi Uganda sababu ya vita ambayo ilitukutana nchini Kongo, tukakimbia nchini Uganda. Tayari nina miaka 5 na nusu kwenye nchi ya Uganda. Ninapenda niwaambie kitu kimoja kwenye maisha yangu. Nilizaliwa kwenye familia ambayo ilikuwa bado haijiwezi sana, kwa familia ambayo inateseka. Baba yangu alikuwa bado hajaoa, baba na mama yake walifariki. Kwa hiyo mzazi yangu baba alikomaa kwenye mateso sana, aliishi kwenye machungu, hakukuwa na mtu yoyote wa kumsaidia sababu familia yake ilikuwa bado haimjali sana. Lakini muda ulifika, baba yangu alipata pesa kidogo, sio mingi sana, akapata utajiri kidogo, maisha yakapima kuwa rahisi, na bado nilikuwa ningali na miaka 5, 6, bado nimeingia kwenye masomo ya primaire, nilikuwa P1. Kwa hiyo tuliishi maisha mazuri hapo hapo, tulikuwa na maisha mazuri sana, lakini kabla tu maisha yakabadilika, tukaishi maisha magumu, tukaanza kujitafutia sisi wenyewe kama watoto, tukaanza kuhangaika sisi kama watoto. Ila Mungu alinisaidia nikasoma kidogo, ambayo nilijaribu kusoma nikapata diploma kwenye nursing. Kwa hiyo mimi ni mganga, wa dawa za kizungu. Nimesoma kwenye mji wa Kisangani na nimemalizia Kisangani. Kwa hiyo nina diploma kwenye utunzaji wa watu. Ila muda ulifika nikamaliza masomo, kuna maisha bado nilipitia. Nilimaliza masomo nikaoa, na wakati nilioa nikapitia changamoto mingi sana, sababu nilikuwa sina kazi, nilikuwa bado ningali mwanafunzi, nilikuwa nimemaliza tu masomo. Kwa hiyo niliteseka kwa muda, ila muda ilifika nikapata kazi, nikaanza tumika, maisha yakapima kuwa rahisi, yakabadilika. Nikajaribu sana kutafuta sawa mwanaume, sababu wazazi walikuwa hawana gisi ya kujitegemea. Hata wazazi walikuwa wananitegemea kwa saa zingine zingine, wadongo yangu pia walikuwa wananitegemea kwa saa fulani fulani, nikawasaidia, na ilibidi nijitahidi sana sawa mwanaume, nitafute maisha kwa ajili ya kusaidia familia, kwa ajili ya kusaidia wadogo yangu pia na wazazi wangu. Ilifika muda nikazaa mtoto wa kwanza, nikazaa mtoto wa pili, na tayari nina watoto tatu ambao nimezaa kwenye tumbo yangu. Ila changamoto bado haziishi. Ninaamini kwamba Mungu ana mpango kwenye maisha ya mwanadamu wakati unapitia changamoto. Na wakati unapitia changamoto, usiwe na masikio ya kusikia watu wa pembeni, watu wa nje, sababu wanaweza wakakupoteza kwenye lengo ambayo unayo. Maisha ni ya mtu pekee. Nilijaribu sana kujifanya mtu wa upekee, nitafute maisha yangu kwa upekee, sijali mtu, sitafuti mtu, sina mtu ambaye naweza nasema namtegemea sana, ambaye anaweza kanisaidia. Nilijaribu sana kujitahidi, nikaunda vikundi, nikasaidia watoto wa yatima, nikasaidia watoto wa makanisa wa Sunday School, wa Ekodime. Niliandika vitabu tofauti, na kwa sasa niko mwalimu wa watoto.
Wa Sunday School nashimamia Kyangwali, yani kambu yote ya Kyangwali kwenye mji wa Uganda. Nashimamia watoto, ninawasaidia kuwaandikia vitabu ya mafundisho, pia walimu wao nawafundisha matraining, nawasaidia sana ili nione kama maisha yao yatabadilika kwa njia ya kiroho na njia pia ya kimwili. Kwa hiyo ninaita watu ambao wanaweza wakanichangia mawazo au wakanishauria kwa mashauri fulani ili wanisaidie kuyafikia malengo niliyo nayo. Nina malengo mengi ila sijapata mtu ambaye anaweza kanisaidia kimawazo, kimafikiri, kimashauri ili nifikie malengo ambayo niko nayo kwenye maisha yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ulinzi wake, ningali naishi. Tayari nina miaka 28, lakini nina malengo makubwa sana. Napenda nifikie vitu vikubwa sana, lakini sijapata mtu wa kunisaidia nifikie hivyo vitu ambavyo ninavihitaji. Nawashukuru. Kama utasikia utaniuliza zaidi kwenye namba yangu ya WhatsApp 0789913667. Utaniuliza mengi, nitakuelezea zaidi kuhusu maisha yangu. Asante.